Baraka MPENJA. Assalamu alaikum Dar es Salaam, assalamu alaikum Tanzania. Karibu tena. Niko Benjamin Mkapa, debi ya Kariakoo. Benjamin Mkapa wapi?
Haya bwana, hao ni wachezaji wa Simba Sports Club. Pape Ousmane Sakho hapo anatangaza namna gani ambavyo huwa anaanza kutangaza ama introduction, vile ambavyo Baraka MPENJA huwa anaanza pale ambapo anatangaza mechi na vitu kama hivyo, na hapo ameweza kunukuu kile ambacho huwa anakifanya Baraka Addison MPENJA, mtangazaji wa Azam TV. Na Baraka MPENJA ameweza kuonekana kulikubali hili ama kuonyesha reaction yake kwenye hii video, akiweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akieleza namna gani ambavyo anawakubali wachezaji hawa na kile ambacho wameweza kukifanya hapo. Hivyo ndivyo ilivyo bana, na Baraka MPENJA ameweza kuandika kuonyesha namna gani ambavyo anawakubali wachezaji hawa. Mwishoni hapo akiandika anawakubali sana wachezaji hawa kwa namna ambavyo wanaikubali sauti ya Mwamba wa Malila ambaye ni yeye mwenyewe. Yes, ipo hivyo na imekuwa ni desturi wachezaji wengi kutoka nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kuzungumza Kiswahili na kuweza kuonekana kuweza kukifurahia. Na hapa hawa ni wachezaji wa Simba wakiweza kuonekana kuweza kufurahia kile ambacho wanakizungumza nacho ni Kiswahili.